Kwenye hii hapa, mimi naamini kwamba Kabugi ndo anajua ukweli wa haya mambo yote. Aidha, kwa kuwa Queen, nani Maureen analalamika kwamba hana tatizo lolote na Trisha, but wako third party, alikuwepo yeye Kabugi na Trisha, so na ndio maana labda Trisha hakutaka kuongea, kwa sababu angeongea labda angemchomea huyu mwingine. Mna maoni gani? Mimi ndo nachokiona hapa, angemchomea angeharibu. Inaita. Inaita. Okay. Japo kitone. Sasa amesema ngoja nipige muda kwa anayejua mambo hapa niambie. Na ninyi mnachelewa darasani, mnachelewa kwa class.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwenye haya maisha mnakata tamaa. Jirani raha jipe mwenyewe. Tumeelewana? Asikunyime mtu wa aina yote raha yako na amani ya moyo wako. Usiwahi kubali. Iwinja. Thank you. Kama umepata nafasi ya kucheka na kutabasamu, just do it. Yes, wengi wanatamani kukuona, wawe marafiki zako au watu wengine, wanatamani kukuona ukitoa machozi, wanatamani kukuona ukilalamika. Tabasamu lako ni maumivu kwa watu wengi ambao usingewatarajia. Hakikisha unapa maadui zako kitu kinaitwa bonge la surprise. Bonge la surprise. Huyo Zamar namjua, si rafiki yangu huyo, miaka 3 iliyopita. Namjua huyo Mnigeria. Sipo huko. Ukiingia hapo ukiandika jina la mtu na kublock. Mwende huko mkaandike majina ya watu. Si mnajuaga hapa. Nitakublock for free. Sijaburudika hata na watu wangu eti Zamar anakuita, Zamar anakuita kumaanina toka. Hauna kazi ya kufanya. Piki piki posta. Hata ukae chini uangalie kitu gani kinaendelea. Zumbukuku wahid. Emu andika tena. Sheria ifatwe. Maisha yenyewe ni mafupi haya. Tunapeana stress za nini? Anakuita, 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 ananiita na nini? Tunaitana wapi? Mimi nilikuambia ukanitie mtu hata siku moja. Sina kaga kwangu. Maenigma mkaribie sana, mkaribie sana hapa ndo nyumbani, mkaribie sana. Thank you, very important. Anyway, ngoja nipandishe account twende nalo. Sheria ni msumari. Mtakuja. Maenigma wacha wengine na kutoka, wana visa ya miaka 10. Nikuone comment section ukisema Enigma mbona hivi? Wana haki ya kuingia na kutoka kwa sababu hapa ni kwao, muwape heshima zao. Wiwinja. Awinjo. Iwinja. Thank you. Mambo ni mengi. Tapuru, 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 tap. Si kidogo niandike hivi mama kingeniramba na hii chai muhusika hajasema niitoe, ananiambia nikae nitulie mpaka siku atakavyoamua, and I have to respect that. Huyo ni customer, lazima urespect, sababu ukiitoa bila ruhusa yake pia unakuwa umevunja masharti, sio vizuri. Sio vizuri.
Tumsubiri tu atakavyoamua mwenyewe. Haya. Ni too much information, wataniroga. Eh? Ngoja. No. Ah. Ooh, ah, ah. Napata chai huku na mambo mengine yanajitokeza. Hey, my darling sweetheart, abujubuju. Abujubuju, moderator, peleka watu wanaandika zamari hapo. Peleka Shakahola. Thank you, my darling. Thank you. Thank you so much. I appreciate you. My sweetheart darling. Sweetheart darling, thank you. Hapo hapo moderator, fanyeni kazi. Anaandika Zamaru nampeleka Zamaruta. Anaandika Zamaru namwambia twende Zamaruta. Thank you. Sweetheart darling, thank you so much for the gift and God bless you. I don't take it for granted. Ngoja nikupeleke Shakahola mwenyewe. Thank you. Ah, bado. Ah, ah. Hapo hapo hapo. Gebe gebe. Wanafikiri ni AI labda. Anyway, kama hujanifollow make sure umenifollow tafadhali. Asante sana Gifter, Mungu akubariki na kuzidishia ulipotoa. I'm very grateful always, always, always. Thank you so much. Moderator, mtu yote ambaye anaandika Zamara hapa mpeleke Zamaruda. Ai! Sweetie. Ah, my potato. My tilapia, thank you. Ah, ah. Jamani, jamani. Hapo sasa. Thank you, thank you so much. Hey. Mungu akubarikini. Asanteni sana. Even tappers, Mungu pia wabariki mikono yenu, muda wenu na kila mnachokipenda Mungu awazidishie katika maisha yenu yani. Awalinde kila la shari siku zote yani. Twende nalo. Na mambo ni mazito lakini. Haya. Najua wasionipenda na wanipenda wote wako hapa. Wote unamchukia mtu lakini unakuja kumtazama na sudo. Fans on, is it what they call in English? Fans on denial. Oh, okay. Kizungu ndo hicho. Eh? Ala, my darling. Thank you, sweetheart. Thank you so much. God bless you. Aka. Mungu akubariki zaidi yani. Kuna hii nataka kuanzana nayo lakini hey. Hey, watu ni matajiri kwa mtandao hapa, lakini chini ya maji wanapitia magumu. Anyway, labda ni kama nitamsaidia kwa staili hii hapo. Hii chai ni nzito sana. Kumbe walipitia magumu namna hii. Anyway, as long as evidence imenifikia kwa mlango, mimi kazi yangu ni ndio hiyo hiyo. Mjinyonge. Kikubwa ni evidence. Siongee kitu na sijaiongea kitu ambacho hakipo. Propaganda zenu tu huko nje mahaters. Changamkeni, changamkeni, kumekucha. Majirani popote mlipo, habari za kushinda, mnaendeleaje? Mambo yanasemaje? Mungu awabariki sana sana kwa kila hali na mali. Mimi kama jirani mwema, kipenzi cha warembo wote duniani, kipenzi cha watu, nasema asanteni sana kwa kuwa na mimi muda huu. Thank you my darling. Thank you so much. Asanteni sana kwa kuwa na mimi, ninawatakia jioni njema au usiku mwema popote mlipo, tukienda na mtaratara wa muda huu. Ooh. Thank you, thank you my brother. Thank you so much. I appreciate you for the gift and God bless you.
Kama umeingia sasa hivi, make sure umenifollow ili usipitwe yajayo na yanayokuja siku zote yani. Yeah. Thank you. Okay. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani. Ukibisha unase, wengi wapendelea kuniita Otis katika herufi kubwa, Otis Jabondo by force, na wengine wapendelea kuniita Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Wafula, Mr. Onsare, Mr. Kipruto Ruto, yote ni makofi kwangu. Asanteni sana, asanteni sana. Na wengi zaidi hupendelea kuniita Mr. Smile kwa sababu napenda kucheka, kwa sababu dunia hii kuishi umekunja sura utajikuta unakufa mapema. Hakikisha unacheka mpaka adui ajiulize, mambo yake yanaenda au hayaendi. Kiujumla, kuwapa pressure by pressure. Taarifa zilizotufikia jioni ya leo majirani, inasemekana kwamba mwaka jana, mwaka 2025, mwanaume wa Kiki the Queen ambaye alifungisha ndoa ya sista yake na Samir huko nchini Kenya, majirani, yasemekana kwamba alijitokeza mbwa aitwaye Bosco, mbwa mwenye mashavu kama anapuliza jehanamu, akamng'ata, akashika ule bwana wa kizungu, akamkatakata miguu ya ya ya. Kiujumla mambo yalikuwa ni mengi ndani ya Amerika, ikasemekana haiwezekani, huu ni mbwa wa aina gani ambaye ananyonya damu za watu namna hii hapa? Majirani, pesa zikatafutwa left right center, mambo yakawa magumu, kukawa kuzito, tukashindwa tutafanyaje? Ndipo nilipoingilia kati kama jirani, nikasema lazima mfungue mtandao wa kijamii unaoitwa GoFundMe ili muweze kuchangiwa pesa. Majirani, ndipo matajiri hao wajiitao madiplomatic, wewe inaitwa diplomatic passport walipoingilia kati na kuchukua kwenda kwa mtandao kuchangisha pesa kwenye mitandao, waonekane matajiri wakubwa wenye diplomatic passport na kila kitu, lakini chini ya maji, majirani, inasikitisha, inaumiza sana. Wamekuwa wakichangisha pesa ya kuweza kupata matibabu ya kumsaidia bwana ambaye ni wa kizungu. Target ilikuwa dola 2,200. Majirani, nasikitisha, mpaka leo waliochanga pesa walichanga shilingi au dola 500. Walichanga dola 500 kwa karatasi. Majirani, inauma sana, inasikitisha. Matajiri wetu wa mitandao wanapitia magumu, hata kama hawataki kusema, lakini ndio hivyo. Woto woto, kama upo karibu, tupatie evidence kwa karatasi, twende nalo, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Mtandao upo kwa ajili ya kwenda nalo mdogo mdogo bila makasiriko. Woto woto, niletea akaunti inayoitwa Majirani aweze kuja kutupa evidence kwa kile ambacho kinaendelea kwa mabilionea. Kama mnavyoona hapo majirani, ni bwana wa milionea, ukipenda mwite Kiki the Queen. Mwanaume huyo aliyeng'atwa na kuumwa na mbwa aitwaye Bosco ndipo alipoingilia kati na kung'ata nyama na kuondoka nayo mwanaume wa mwanamke ambaye ni milionea kwa mtandao. Mwisho wa siku michango ikaingilia kati, na hapo waliochangia zaidi ya mwaka mzima tukichangisha mpaka sasa ni shilingi ni dola 512 iliyopatikana, dola 2,000 ilishindikana kupatikana. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Woto woto, una uwezo wa kumshusha diplomatic passport, tukaendelea kama tulivyokuwa. Woto woto, twende nalo. Majirani, shuka, kazi yako imeisha.
Kumekucha pale ambapo yasemekana hospitali moja inayopatikana Nairobi, Albashra Hospital, yasemekana kwamba juzi kati ilifanya operesheni au surgery ya mtoto wa chini ya miaka 18, na hapo hapo waliomfanyia upasuaji huo inasemekana walikuwa ni madaktari temu. Ndipo walipomwacha mtoto huyo ambaye anahitaji msaada na kuacha nyama zikimwagika, nyama zikirukaruka. Anahitaji msaada popote mtakapomwona, majirani muweze kumleta, twende nalo. Woto woto, leta taarifa zaidi.
My people wa Kenya, amkeni, we need your voices. Albashra Hospital, hii ni unyama. Kuna huyu msichana mwenye alienda pale na shida ya tumbo, kufika pale akafanyiwa operation, shida ya tumbo kidogo, akafanyiwa operation. And what is very much concerning, huyu msichana ni underage, alafu hata mzazi hakujulishwa hata aweke sign msichana afanyiwe operation. Alifanyiwa operation ya kwanza, ya pili, na wameshona huyu msichana, wameacha manyama nje. I will tag that page here, muende muone venye huyu msichana ameshonwa, manyama ziko nje. What is this? Madaktari wenye mulifanya hiyo operation should be accounted for the first thing before hata tuendelee.
Maskini. Oh no.
Tafadhali, this is inhuman. Hawa ni madaktari ama hawa ni quacks?
Maskini.
If these are the doctors we have in Kenya, then we are cooked. Hiyo ni tumbo ya mtu mnashona hivi. Hey! Kenyans, I need you to wake up, raise your voices, and this particular hospital should be summoned and be accounted for. Kufanya hii operation. These are quacks in this particular hospital. Kama hii ndio vitu wamekuwa wakifanya, hatuwezi kubali. Justice for this particular lady. Nasikia anaitwa Tracy, underage, hata hajafika 18.
Maskini.
Mnafanyia mtoto mdogo operation bila hata kuambia mzazi wake, taking advantage of the background.
Oh no.
What a shame. Aluta, my people.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Shame on you Albashra Hospital, popote mlipo, hakikisheni mnamaliza hili tatizo, na kwa sababu mlifanya bila matakwa ya mzazi wa mtoto huyo, tunaomba sheria iweze kuingilia kati, mtoto huyo aweze kupata namna atapata haki yake. Aidha, tukiendelea majirani, ghafla bin vu, mwanaume huyo aitwaye Prince Mwiti au Mpasuka Macho leo afunguka zaidi na kutueleza yaliyomkuta alipowekwa selo. Majirani, inasemekana kwamba aliona ndoto tofauti. Ooh, abujubuju. Thank you my darling, thank you for the gift. Aliona ndoto tofauti za mavi zikipita na huku akiona watu wakiwa uchi wa mnyama. Anakueleza zaidi experience ya kuwa jela si ya kawaida, na kuomba watu wote ambao wapo uraiani ambao hawajaenda jela waweze kuchunga tabia zao, kwa sababu jela hapaendeki, kwa sababu yanayofanyika huko Mungu mwenyewe hapendi. Woto woto mlete Mpasuka Macho.
Nisirudi huko tena Mungu Baba. We kukunia kwa ndoo Mungu. Unakunia kila mtu akikuona Lord of Mighty, akili sishikwe tena God. Yaani unakunia tu hivi kwa ndoo. Pra, pa, pa. Ma mosquito, mapanya zinakupitia tu yani wanaume ndio wao wanakuangalia ni kama wanakutaka kesi zirudi cell tena God. Mungu Baba, I will live a clean life God. Usinirudishe huko tena jamani. Ai.
Ala.
We, Mungu asinirudishe tena hii 2026 kwa hizo cell tena.
Amin.
Zinanuka kunguni.
Eh?
Ukikaa hivi ndo hao mkate, chai haina sukari.
Thank you for the roses. Aha.
I promise you Lord, I'll be clean.
Hapo hapo aitwaye Mpasuka Macho apiga magoti na kumweleza Mungu kwamba Mungu wa mbinguni, tunakuomba sisi wakosefu usiturudishe tena huko, tutarekebisha tabia. Mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Ghafla mambo ya hapa na pale yaingilia kati pale ambapo ilisemekana kwamba Cindy aitwaye malaya wa kizamani mlokole wa sasa aamua kunyoa nywele na kuonekana sura kama Tyson wa zamani.
Majirani, Cindy huyo aamua kuingia mtandaoni huku amekata nywele kama ngumi ya Zaburi ya kizamani, huku amevaa nguo nyeusi kama mganga wa kale na kuingia kati na kurukaruka na kusema kwamba nimefika, nimefika. Majirani, baada ya hapo Cindy adai kwamba nyota yangu imerudi. Sasa basi, nguo yangu niliopewa na mganga wangu 2010, miaka 20 na ngapi iliyopita, nimeivaa tena na sasa twende nalo. Waumini wengi au watu wengi wanajiuliza itakuwaje, itakuwaje kwa mambo haya? Haya mambo ni mazito, hatujui tunapoelekea ni wapi, lakini Mungu atujaze kila la kheri. Thank you Abu. Cindy aingilia kati na kudai kwamba hatishiwi na mtu wa aina yoyote kwa sababu liwalo na liwe atakanyaga. Cindy baby, jisikie uko huru, mike ni kwako, kanyaga.
Ataisa nani aise? Boska nani aise?
Mimi tena.
Nitakufa.
Mbona unanitaja?
Nani aise? Majirani, najua uko hapa na Sudo. Una collect za usiku. Aise.
Mimi nahusika.
I'm telling you guys, hata mjaribu kunifungia Kenya hivi, mchukue Kenya mnifungie ati magifta wa US mnapelekwa kwa nganga. God will open another door. Sasa naenda Nigeria. Destiny helper will come. Inasemekana kwa Biblia, Mungu, wakati wa Mungu ikifika, when God time will come, they will say, uwi ni mchawi, sini anaroga. When God times come, when the blessing of God will come from heaven and land into you, when God will, ka Nyasaye biro nini ni kuom oganda. Ruoth biro ting'i kuom oganda. Ubiro bedo nyithindo 20 to Nyasaye biro chuoyi ng'at achiel mawuodhi kama mondo ilok ngima jomodong' gibiro luongi ni jajuok. Tuende preaching, tutaenda nalo usiku kama Mungu. Let's go to TikTok King. Tuanguke kwa TikTok King. TikTok. Huyo ataisa. Nani aise?
Baada ya hapo TikTok King kutoka Nigeria aingilia kati na kumwambia Cindy, haiwezekani, haiwezekani ukawa na kichwa cha bolingo na ngai na huku mimi ni mwingine. Cindy amekuja na mastaili deadly deadly ambayo yameshangaza ulimwengu, mastaili deadly deadly ambayo jirani ukiyatazama utasema huyu sio Cindy wa kawaida, au labda kuna mkono wa mtu ambao unaendelea. Waungwana na wadaku waingilia katikati na kudai kwamba yawezekana Cindy huyu labda anapitia depression ya mambo mengi ambayo yanamsumbua. Watu wengine wasema hapana, lakini lazima kieleweke. Cindy baby, picha ya siku ya leo umetukosha sana, chukua mic twende nalo taichi. Majirani, kama unavyomwona huyo ni Cindy Baby na vazi lake jipya, vazi lake la kipigano, vazi lake la kiuganga zaidi ambalo amelivaa leo akisema kwamba liwalo na liwe, akabadilika kuwa mcheza taichi, taichi kondo, huku amesema twende nalo amali amali, hakuna kutoroka. Nilisema unipe msaada, lakini umeamua kunianika. Never ashamed the shameless. Hayo yalikuwa ni maneno ya Cindy. Tukiendelea woto woto, tafadhali kwenye mood zamani, ukipenda mwite miguu type C, aingilia kati na kudai kwamba niliwaambia kwamba mwanamke huyo ni mrogi, anaroga watu, ameharibia watu, maneno yakawa ni mengi. Baada ya hapo Cindy pia aliingilia kati na kusema mwanaume huyo ni kome, cheza unapochezaga, ukiachwa achika. Mambo yalikuwa ni mengi, tukijiuliza watu wawili wanaulizana kitu gani. Bila kuchelewa, woto woto, naomba uweze kumleta Cindy azungumze kinachoendelea.
Kama unauza
Cindy, tueleweshe, tueleweshe.
Accepting it, baby, you will die young. You will never succeed. So do the thing. Mimi, the day you left me with the pregnancy, the day I was lonely, the day I had
With. The day I was crying alone, the day no one was there for me, the day I take a decision to abort your kid, I accept it and I moved on. So do the same thing, baby.
Ala.
You hear me?
Mambo ni
Do the same thing. Accept it and move on.
Yes. Na unywe matanye, unywe matanye yako, wache kuwa kwa boxer. Unanukisha matatu na bolt hizo unapandanga mavi. Kwanza hata sini ulimkomboesha gari kwa nini? Why did you give her him?
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani. Hapo ni Cindy Baby akijibu mapigo, akijibu mapigano, akidai kwamba liwalo na liwe, lazima atapambania ugali wake, tukienda nalo. Majirani, majirani, changamkeni, kumekucha pale ambapo mwanamke huyo aitwaye DCIO aamua kuwaliza wakoloni. Yasemekana kwamba mwanamke huyo aitwaye DCIO aingia katikati na kumtongoza mzungu wa Kijerumani huku akimweleza namna anavyompenda, akimpromise mapenzi ya dunia na vilivyomo. Majirani, mapenzi kilio, mzungu analalamika, anadai kwamba haiwezekani, akaachwa, ameshaingizwa penzini na huku ameshanyongeshwa ya kutosha. Mzungu ameshindwa kumove on. Wakoloni wamesema pia wanatukujia. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Kilio, mzungu analia. Yeah. Pole sana. Haki mapenzi. Mapenzi ya
Just imagine you break up with someone the same day you're looking for somebody else. Is it love? This is not love, by the way. How can you break up, your person break up with you. After 5 minutes, you are going to your life story and say, I'm single, I'm looking for somebody. Who does that? If you are real in love with somebody, you can never do that. You know how many inbox I get every day? People want me, they want my number, they want to date me. I never try. I never give them my number or I try them. No, I'm not like that, by the way. I give my number out only once to somebody. But she never came to my inbox to say, I love you, I want to date you. No, she just say, please, can I talk to you? I feel like you need somebody to talk to. Then I give her my number, yes.
Takoma.
But since that, we only talk once. We never talk even twice again. Can you imagine? It's good. Not, I'm already home. I'm already here. I'm in the house. Just that I'm sitting in my car, but I'm already in the house.
Majirani popote mlipo, yasemekana mzungu huyo ameshindwa hata kupikia watoto wake kwa sababu ya kilio na maumivu ya mapenzi ambayo anayapitia kutokana na dada mmoja wa Kikenya aitwaye DCIO, baada ya kumwonyesha utamu kwa WhatsApp na hapo hapo na kumwachisha na kumpromise dunia na vilivyomo, ndipo alipomwacha. Majirani, tunaomba tumuonee huruma mzunye, maana hatujui kitakachotokea ni kitu gani, na mmesema kwamba mapenzi ni kilio, nenda muulize mwenzio, ni mdudu wa sikio. Tukisonga mbele bila kuchelewa, mambo mkuchukuchu kwa yaya, mkuchukuchu kwa yaya, mambo ni mengi majirani, tukiendelea kusikiliza kwa umakini Awilo akisema ghafla bin vu, majirani, vita vyaingilia kati pale ambapo mwanamke huyo aitwaye Merilinda aamua kumvamia Joffrey na kumkanyaga huku wakicheza mambo yao kama dea. Majirani, Mungu naye ni nani? Joffrey aka Madam Emeka, ukipenda mwite Mama Misamba kutoka Germany au Kemboi kutoka Ujerumani, aingilia katikati na kuanza kucharaza bila huruma. Inasemekana mpaka sasa Mary Linda ana hali mbaya kwa sababu hakutegemea kwamba Geoffrey ana uwezo wa kumpa maneno mazito namna hiyo, maneno ambayo yamemtoa kwenye hali na mali, na anahitaji msaada anytime soon. Mtakapomuona muweze kumleta tuweze kujua namna tutakavyomsaidia. Woto woto, leteni Geoffrey kama yupo karibu, atupeleke na huu mtaratara wa siku. Geoffrey, kwani naganda?
See the way you don't have even Cinderella. You look like those people who fight long time. Mau Mau. What kind of this? You fight like with Kenyatta long time and you are alive.
Ala,
Ndio mzungu wazungu walikuwa wanatumia
ala. Geoffrey, endelea, mambo ni mazito, unasemaje?
huko wakati wa Mau Mau. Anatumwa, anatumwa, anatumwa huku, anaumizwa kama dogi. See the way you look, separate body.
Mary Linda.
One matiti is down, one matiti is up. What kind of this? Even I'm that man, I will run away. I can't stay with you. I will go to look Anapenta. I can't look you again. See, even I can go to look Mwiti. I know you have dick. I know you have dick. That man is fucking you from back. I know your ass is open right now. Oh, guys, the ass is open. The ass is open for this man. This is homosexuality.
Ala.
It's not a straight man, woman. It's opening the ass in the night. That's why he can't get pregnant every time. Why? People, they need babies. Times three, times three, guys. Times three, times three. Hapo sasa. Thank you, thank you. Times three, David. Thank you, thank you.
Majirani ndipo walipomkanyaga Mary Linda kidogo, shetani akaingilia kati, sidiria ikaruka, manyonyo yakajitokeza, Geoffrey akapiga msanda akafenti, na hapo hatukujua ni kitu gani kinaendelea. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Aidha, majirani, mwanaume huyo aitwaye Queen Doreen aamua kuingia katikati na kutusi mama ya Prince Mwiti matusi kubwa kubwa, matusi ambayo yameitikisa mitandao mbalimbali, wakidai kwamba ukimtukana mtu hakikisha unamtusi mtu peke yake, usiingize mzazi wake, kwa sababu you never know huyo mzazi anapitia mambo gani. Vita tupigane wenyewe kwa sasa, wazazi wasiingilie kati. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya watu wenye mitandao au wenye kuzungumza zaidi wa kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Baada ya hapo, Mwiti aingilia kati na kumwonya na kumwambia kwamba muda wote, saa yoyote utakaozungumzia kuhusu mama yangu, hakikisha unakuja na risiti kamili, na kama kweli hauna mama, hauna right yoyote ya kuzungumzia mzazi wa mtu. Mwiti, chukua maiki tafadhali. Pole, pasua kichwa, mpasuka macho, pole.
Nani ana mama yake? Nani ana mama yake? Yeah, exactly, Enigma. Nani, guys, who doesn't have their mother? Everybody has their mother, right? Please, get guys, tuheshimiane. Na guys, na mwambie guys, kama unajua ni best ya Don King, mwambie just leave my mother out of your mouth. Leave my mother. Hata mimi nachambananga. Leave my mom out of your mouth.
Ala. Thank you.
And I won't repeat it again. Hivyo tu. Hivyo tu. Yani hivyo. Hata mamangu hata kama anajiuza, it is nobody's business, guys. Akitaka kuuza waru, it is nobody's business.
Yeah.
Sawa, nobody's business. That is my mother.
Tapuruga.
Sawa? Na sikukataa hata ile siku niliambiwa anauza chipo, nilikataa. No, that is my mother. Sikukataa. Niliwaambia kwanza hata muende mumpromote. Mtu asinisumbue akili. Kuniambia ati mamangu anakunywa chang'aa. Wewe, you have become too much. Tuheshimiane kabisa. Umekuwa too much, Don the King. Don the King, on a very serious note, I can kill for my mom. And I'm not, I'm very fucking serious. Don't cross my line. Na nimeenda. Guys, kwa Irini.
Baada ya hapo mpasuka macho na kuzungumza kwa uchungu zaidi kwa kile ambacho kinaendelea duniani, na anasema kwamba kwa mama yake hataki mchezo, atahakikisha anampeleka mtu Shakahola. Queen Doreen, umeonywa, umeonywa. Majirani, baada ya muda kidogo, Queen Doreen mmoja huyo huyo aamua kuingilia kati na kutuma threat kwa mwanamke mwingine aitwaye Queen Mom na kumwambia kwamba ukisubutu kidogo nitakuanika. Watu wengi wajiuliza Queen Mami ni nani na kwa nini ataanikwa? Mambo ni mengi, masaa ni machache. Queen Doreen, funguka zaidi. What is going on? Mashavu yake kaa anapuliza jehanamu, sura nzito, matiti kama anaonyesha panya. Epu.
And another person, let me pass this, another person that I also have information about, and that's what naambia hawa mama wengine, wewe nyinyi mmekuwa wajinga sana. You are spreading money and you cannot even help your own person. Mtu wenyu tatu mko naye. Another person that should be very careful with me, because I got an information somewhere. Queen Mom. Queen Mom. Queen Mom. Sijai kukukosea. Be very careful with me. Niko naona nimenyamazia. Na ni chai thick sana. Hiyo ni thick sana. Na iko na evidence kwa karatasi. Tulia. You know I respect you. Unafanya shughuli yako. It's none of my business.
Si ni blackmail majirani, si blackmail ili mtu akufuate inbox mzungumze. Hii si ni wizi huu hadharani huu. Endelea.
Maisha yako ni maisha yako, maisha yako sio maisha yangu. Mimi kama unakanyaga line yangu na ninapata information na sija kukosea, utafanya shu. So Queen Mom, niko na chai yako na ni thick sana. Thick. Thick, Queen Mom, Queen Mom, thick. Thick. Very, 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 very thick.
Tapuru guys.
Thick. Guys, mimi siku moja nikiamuanga tu kufunguka hii TikTok, kama niko obsessed na viewership.
Ndo hapo Queen Doreen alipoamua kuzungumza na kutuma salamu za threat au kublackmail mwanamke huyo na kudai kwamba ana chai yake nzito muda wote, saa yote anaweza kaimwaga. Mambo ni mengi, masaa ndo kama hayo. Burudani kidogo, lazima tucheke, lazima tuenjoy, maisha ni mafupi kama unavyojua. Mwanamke huyo aitwaye Mishi Brown aingilia kati na kudai kwamba Mungu, akidai kwamba haisi kwamba Mungu ndo aliyemuumba, labda ni tumashetani tuliingilia katikati, kukaamua kumwingilia wivu, wakamnyima matanye. Ndipo alipoingia sokoni na kununua godoro naye kuvaa aonekane kama binadamu, na amewaambia mashabiki zake, popote mlipo mwende mkamtembelee, awaonyeshe magodoro original yanapouzwa. Mishi Brown, chukua mic.
Hapa ndio nimevaa nini? Kuna kasuruali kanauzangwa kagondoro kako town na wasichana wengi wanajaa. Kuna duka iko hapo town najua. Kuna wasichana wako hapo town najua wanaenda. Hata niliona mwingine amevaa yake ameenda side moja nikamwambia, "Excuse me, tengeneza nyuma." Sasa tumesema msicheke tena mnaanza kucheka. Unajua sio vizuri kuchekanga mtu wa Mungu. Hii ni maumbile guys. Sasa mbona mnanicheka? Ni maumbile ya Mwenyezi Mungu shwari. Ni maumbile ya Mwenyezi Mungu guys. So ako kasuruali kanauzwa hapo town ndio haka nilikuwa nimenunua tusuruali tunne. Ako navaa alafu nakuwa na kanyashi. Guys, mimi nilikuwa ile nyashi ya M-Kopa. Nyashi ya M-Kopa. Yaani nyashi hakuna. Walichukua kashoka wakakata tu hapo kwa mkono hivi mtu na wakakosa kuniwekea matope ya nyashi. Imagine, hivyo ndo nilifanyanga na malaika wa shetani.
Wali naonanga niliumba na tutoto twa shetani juu sijaijua kwa nini hii maumbile yangu ilileta shida hivi.
Pole sana.
Kwa nini hawakuniweka nikiwa mrefu kidogo, nipate ka American height? Hawakuniweka. Nafikiri Mungu alikuwa busy akaambia watoto kujeni muumbe huyu. Wakaangalia, najua waling'ang'ana hata wakiniweka meno, wengine wakaweka zingine huku, zingine wakaweka, wengine wakaweka yangu juu. Yaani wakanifanyia madharau but ni sawa anyway. Niko beautiful. Sawa. So, hii mambo ya sehemu ya kuteremka hapo ndio walinikosea guys. Hapo ndio walinikosea. Nyonyo hawakuwa wamenipatia guys. Sasa nashindwa nitafanya nini na sina nyonyo? Aya, matako hakuna guys. Utafanyaje? How can you survive without matako guys? How do you survive? I don't understand guys. How do you survive?
Pole sana.
Unaenda aje ukiwa kitimbaless? Nimekwambia afadhali niende nichukue pabu nipuliziwe mkono. Sitaki kukaa bila matako. Siwezi kaa. Na hiyo matako ndio tunakula. Hiyo matako ndio tunapewa pesa na wababa. Shauri yenu. Shauri yenu. Na saa hii watu wanaenda kwa waganga hapa guys. Watu wanashinda kwa watu spiritual wakipewa madawa. Nikose nikuendea.
Mambo ni mengi, masaa ni machache. Huyu anaitwa Mishi Brown mwenyewe akitueleza kile ambacho anachokipitia. Bila kuchelewesha, majirani, naomba uweze kuwaleta. Baada ya mwanaume huyo aitwaye Mulamwah na kupata mtoto wake na aliyekuwa mwanamke wake, mtoto wake yasemekana kwamba alilia zaidi ya wiki nzima, huku wakitafuta matibabu katika hospitali zote. Majirani, inasemekana kwamba hakuna kupatikana ugonjwa, ndipo walipompigia Mulamwah aende amtembelee mtoto wake, na baadaye mtoto huyo akawa mnyenyekevu na akatulia. Watu wanasema kwamba yawezekana kwamba mizimu ya kwao na Mulamwah ina nguvu kuliko mizimu yote duniani, kwa sababu hii damu yake ni balani kiboko yao. DJ Wotowoto walete.
So hapa kuna story yenye ina trend sana, story ya mtoto wa Mulamwah na Ruth K. Na Ruth K ametoka nje akasema huyu mtoto wa Mulamwah Calvin, mtoto wake amekuwa akilia for the last 8 days continuously na halali hakuli, like imekuwa ngori vibaya sana, na anashangaa ni nini, kwa sababu ameenda mpaka kwa zile the best hospitals na nothing is happening, like anaambia mtoto kila kitu iko sawa, lakini mtoto analia usiku na mchana. So anauliza shida inaweza kuwa ni nini?
Huyu ni nani huyu? Eti DCI unafanya nini hapa? We kichwa.
According to vile mimi ninajua culture ya Waluya na Mulamwah ni Mluya. Once umepata mtoto na Mluya, haufai kuenda na huyo mtoto, unafaa uache huyo mtoto kwa baba yake, kwa sababu kuna mambo yenye Waluya wanga wanafanya ku make sure huyo mtoto akienda allegedly hata survive kama tena na mama yake, na akibaki na baba yake like maisha itaendelea kuwa mzuri na ataishi vizuri kabisa. And hii imekuwa culture ya Waluya for a very long time, and basically this could mean that in as much as vile madaktari wanaona hakuna shida, inaweza kuwa something to do with the culture. Inamaanisha Mulamwah amefanya maneno pale hivyo ndio Ruth K arudishe mtoto wapi?
Si ala.
Nyumbani. What do you think about this? Wale Waluya wenye wanajua hizi story, si mtuambie hapa kwa comment section, kwa sababu hii ni kitu yenye mnafanyanga. This is how you do it. Mtoto wa Mluya haendangi na bibi, anabakingi kwa kina mzee. So hapa kuna story.
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani. Kama unavyosikia Mluya popote ulipo, jipigie makofi. Mr. Omwami nimekuambia jipigie makofi, mambo ni mengi. Naomba tuweze kupata tangazo. Majirani, Hana Benta anatuma salamu kwa watu wote ambao mliopo single na kudai kwamba haamini kwamba kuna watu ambao wameanza mwaka wakiwa single na hajui mwishowe utakuwaje. Bila kuchelewesha, Hana ujumbe fikisha kwa watu.
Kai, yani kuna watu tu mmevuka tu New Year bado mkiwa single. Wa? Kai. Kuna watu mmevuka mwaka bado mkiwa single. Wa?
Sina huko single.
Na kuna mtu alivuka mtu bila mtu wake na unasema uko na mtu wako. Uko hapo unaturingia. My man, my man. Na bado hata ulivuka mwaka peke yako na yeye akavuka peke yake. He?
Ewe.
Thank you Sake. Tunataka kuona K. Amelala. He's just Kai, yani kuna
Mambo ni mengi, masando kama hayo. Hana Benta anatuma salamu za pole Kwa watu wengi ambao mmeanza mwaka mkiwa single. Mambo ya kustaajabisha. Mwanamke huyo aitwaye Maureen, baada ya skando mpya au kubwa iliwahi kutokea mtandaoni, mambo mengi yakajitokeza mpaka akakimbia mtandao. Ndipo mwanadada wetu mrembo wetu aitwaye Trisha alipoulizwa kutoa maoni kuhusu Maureen, Trisha akasema kwamba story for another day. Ndipo mwanamke huyo Maureen leo ajitokeza na kudai kwamba Trisha alikuwa rafiki yangu, lakini ghafla bin vu, wakati ambapo nilikuwa napitia magumu, sikujua nianzie wapi au niishie wapi. Nataka kuuliza leo, nilimkosea wapi ili niweze kuomba samahani? Si maneno yangu, bali ni maneno ya Maureen. Chukua mic utueleze, Trisha akusikiliza hapa.
Honestly guys, I don't know. Najua mtaniamini, but I don't know what happened between us. We had a very good dynamic. Mimi yeye na Kabugi, it was so nice and nilipatana tu na live yake akiambiwa ni avoid, akasema that is a story for another day and I'm like, nimemkosea wapi? So it's just nilikuwa just pissed. Nimejua tuna beef online. That was like, alafu hiyo time nilikuwa napigwa sana online, so for her to add kitu kama hiyo nilikuwa like, hai, huyu ndiye amenimaliza sasa. But imagine I don't count her as my enemy, like hajai nikosea, hajai nikosea. I'm just like, tuko sawa, that's why I can talk about it. Kuna zingine I can't talk about, but hii ni juu I have no hate, like hajai nikosea mimi, so ni venye tu najua ningetaka akuje tu aniambie, ninge apologize ama maybe maybe nilimkosea sikujua, so yeah, nilifeel tu angeniambia.
Haya, tusengenye hapa hapa, tupasengenye kidogo. Wewe gratitude, situmiage red heart, tumia white one, tumia the white one, stop using the red one. Hem, tusengenye kidogo hapa. Amesema kwamba katika urafiki wao alikuwa yeye, Kabugi na Trisha walikuwa watatu, but hajui alimkosea wapi Trisha. Tatizo liko wapi hapa? Na Trisha alipoulizwa alisema kwamba story for another day. Je, hapa kuna kitu hapa, hapa kuna kitu, tusaidizane. Hapa kuna kitu. Trisha alituambia story for another day, na huyu naye anatuambia walikuwa kwenye kundi la watu watatu, au labda Maureen alisengenya Trisha kwa Kabugi. Alafu Kabugi, unajua kila rafiki ana namna anavyomchukulia rafiki yake. Alafu Kabugi akamwambia we, kuna moja, akampa saini, akamwambia hapa kuna moja mbili tatu, then Trisha akacheza chini. What do you think? Munijibu, mwache kuandika manani mahati hati hapa. Najua mna follow, you guys follow each other which is good. Munijibu, mtafollowiana lakini munijibu kwanza. Eh? Hapa mwenyi mnaonaje? Si nitafute hii udaku. Tatizo ngoja nitafute hii udaku. Lazima tuipate. Kwa nini kesho? Ngoja tuitafute. Sijui kama atapokea. Sijui kama atapokea. Sijui. Najua yuko hapa. Pokea, nijibu. Tunataka tujue, mumalize matatizo yenu, nyinyi marafiki. Sijui kama atapokea, tunampigia. Imagine yuko hapa. Sasa amefurahi hapa. Au? Ina maana Kabugi ndo anajua tatizo. Najua yuko hapa. Ngoja tupigie namba nyingine, hiyo haipo hapa, haiti. Lazima tupate ukweli. Ako hapa, sina muona. Hebu pokea simu tujibu kama hutaki kupanda. Wadaku wanataka kujua. Hii inaita.
Hivyo simu inaita hapa, najua utakimbilia hapa kuchunguza kuna kitu gani kinaendelea. Najua uko hapo na empo, tujibu bwana. Hatuwezi kubaki na roho juu juu tunajiuliza inakuwaje. Kuna kitu. Aki huyu yuko hapa. Huyu hapa yupo. Ngoja nikate. Trisha mwenyewe kwa hapa. Hawezi kutupa udaku, but mimi kwenye hii hapa naamini kwamba Kabugi ndo anajua ukweli wa haya mambo yote. Aidha kwa kuwa Queen nani Maureen analalamika kwamba hana tatizo lolote na Trisha, but wako third party, alikuwepo yeye Kabugi na Trisha, so na ndio maana labda Trisha hakutaka kuongea kwa sababu angeongea labda angemchomea huyu mwingine. Mna maoni gani? Mimi ndio nachokiona hapa, angemchomea angeharibu. Inaita. Inaita. Okay. Japo kitone. Sema sema. Ngoja nipige muda kwa anayejua mambo hapa niambie. Na ninyi mnachelewa darasani, mnachelewa kwa class. Kwa nipigie huyu mdaku huyu. Huyu atanipa hii udaku vizuri. Au naye ako live. Au yuko live na yeye mdaku wetu.
Hello.
Huyu ni wewe unaongea sauti kama sio wewe.
Hello, Bosskhan.
Habari yako?
Kwani simu yangu ndio sikii?
Sauti iko chini. Halo,
Halo, habari yako?
mzuri.
Hii sauti kama umekula mayai, ni wewe kweli?
Nilikuwa live nikiuza dera lakini nimemute.
Sasa ngoja nifanyie haraka haraka nikuulize kitu.
Aha.
Kuna hii issue ambayo inaendelea leo. Maureen amekuja kuongea kwa mtandao kwamba anakumbuka unakumbuka kwamba kuna kipindi Trisha alitaka kuzungumza kufunguka kuhusu kutoa maoni kuhusu Maureen akasema story for another day, unakumbuka?
Eh.
Sasa Maureen leo amejitokeza na kudai kwamba hajawahi kumkosea Trisha, lakini anakumbuka kwamba walikuwa kwenye grupu ya watu watatu, yeye, Kabugi na Trisha. Je, wewe unahisi nani, unahisi tatizo liko wapi hapa?
Si hiyo maneno ilitokea wakati kila mtu alikuwa anamkejeli Maureen.
Aha.
Wakimsuta akisema si rafiki mzuri, si rafiki mwema.
Na unajua niko live.
Ndo Najua, najua.
Niko live.
Ndo Trisha pia yeye akaulizwa kwa nini siku hizi umelenga ule msichana, ndo akajibu hivyo akasema hiyo ni story for another day.
Ehe, sawa. So issue ni sasa kama Maureen amesema hana tatizo, je, hauhisi kwamba labda kuna kitu Maureen alimsengenya labda Trisha pembeni afu Trisha akaambiwa ndio maana anampotezea?
Tutamngojea another day.
What is going on?
Inaweza kuwa kitu kama hiyo, labda kuna Kenya alifanya ile ikamfikia ule akajama. Unajua Trisha ni mtoto atakunyamazia akupotee.
Ah, ni ule mtu silence.
Inaweza kuwa Akajitoa toa tu. Hakuwahi tuambie hiyo another day.
Ah, na hiyo another day haijaifika mpaka leo, hajai tujibu bado.
Ndio nashangaa.
Haichokora. Ah, basi. Sababu nimempigia hapa simu na yeye yuko hapa, kumbe alikuwa ananisikiliza sasa sijui, I don't know, but na Mori anasema nataka kujua ni kitu gani ambacho alimkosea Trisha.
Na Trisha ashiki simu.
Ah, ah.
Sasa ako busy we. Ako na shemeji yetu.
No, si unajua anaolewa, oh, hujui. Okay.
Najua hata mi nimealikwa mstari ya mbele.
Bas, usiongee sana. Si unajua kuna wadaku hapa watasikia mambo.
Story for another day.
Hiyo ndo na mimi niko ndani.
Uje.
Lakini nakuja nimevaa Kimasai, hakuna kujuana hapo. Mambo ni mazito.
Haya. Sana.
Anyway, ngoja niwache ufocus, nishaelewa.
Haya.
Aya, asante.
Mambo ni mazito. Rudi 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 kwa mtandao sasa. Nishaelewa. Aidha, majirani, baada ya vituko mbalimbali vya mtandaoni, ndipo Geoffrey aka Nyabaga, ukipenda mwite Kadama kutoka Germany, aingilia kati na kuzungumza kwa uchungu namna amekuwa akitumia pesa yake kupea Sandra na kupea rafiki yake Steve. Tukajiuliza hizi pesa za kutoa unazipata wapi? Geoffrey aliongea kwa uchungu zaidi. Mpaka sasa tunajaribu kufungua hii udaku tujue ni kitu gani kinaendelea, lakini muda si rafiki. Geoffrey, tueleze zaidi.
Inawezekana mtu anatombwa 24/7.
Eh?
Kitu ya kwanza.
Unasema?
Inawezekana mtu anatombwa 24/7. Kitu ya kwanza. Huwezi kaa hata ako beautiful na muamini kabisa ni is a beautiful. Huwezi kutombwa ni kama wewe ni kuku. Kwani wewe ni umekuwa kuku ya kutombwa?
Nashangaa.
Hata kama mimi nilikuwa nampea pesa, hata kama nimecheza magemu, anapenda wale mamangu aniue ama nigongwe na gari barabarani. Nilikuwa nachukua pesa namwambia, "Hey Sando, usifanye hivi. Chukua hii pesa 200,000 tu euro, hiyo ni kitu like 30,000." Namwambia Sando ndio hii. Mimi Sando hakuna pale amewahi nipea pesa.
Na nani amekukasirisha?
Hakuna mtu ni nataka
Hadi ukafunguka.
Anataka kufunguka tu. Atoe.
Because hii ni 26, unakiendelea hivyo mtapoteza mkiona.
True.
Depression hakuna. Yeye ndiye anatoka kwa mzungu anaenda kusurura kutombo tombwa. Ai. Kwani utoroka mzungu uende kutombwa na Waafrika? Unatombwa kama kuku. Ai, mimi siwezi.
Au labda ni kwa sababu
Hata Steve amemtompa.
Mambo haya ni mazito majirani, naomba nisiweke neno kwa sababu bado yanafuatiliwa chini ya maji. Baada ya mchungaji au pasta ambaye anaaminika anaitwa Pasta Owuor, baada ya kuletewa walemavu mbalimbali na kudai kwamba anawaponya, majirani wa Kenya nao ni wakina nani? Waingilia kati na kumwambia pasta, usitupime bangi, pasta usitupime akili, lazima tukuletee walemavu ambao tunawajua sisi na uweze kuwaponyesha, ndio tukuamini. Mambo yalikuwa ni mengi kanisani, ngumi zimelika, kiujumla mambo ni mengi, na huko Selo kuna watu ambao tayari wameshakamatwa. Hii ishu ni nzito sana, woto woto walete.
We, lakini Wakenya ni wa deadly. Imagine walilazimisha Prophet Owuor aponye mtu mwenye wanamjua ili wamwamini. So ikabidi Prophet Owuor ajaribu kuponya Mike Makarina. Ndio Wakenya wanamjua, akitembea tu hivi, eh? Watakuwa wamwamini. Atembee tu Mike Makarina atembee saa hii, Wakenya watamwamini. Alafu wakashortlist mtu kama Sankok. Hao walemavu wote wenye wanajua wamekuwa shortlisted. Ati Prophet Owuor kama anaweza waponya watembee, eh? Viziwi wasikie, vipofu waone, viwete watembee. Manze, kila mtu atakuwa anamwamini na kila mtu atahamia church yake. Juu manze amekuwa akiponya watu wengine hatujui by the way. Ai, Wakenya tumefikisha prophet kwa kona manze. Usiacheza na Wakenya. Hao wanakusukuma kwa kona. Unafanya hata kitu haukutarajia. Juu wanataka kuona na macho, hawataki mchezo. Ah, we. We, lakini Wakenya ni wa deadly.
Let me block somebody.
Imagine walilazimisha Prophet Owuor.
Mambo ni mengi, sijui ni block huyu mtu. Let me block you. Madoti, block confirm. Thank you. Shakahola without visa. Thank you. Ndipo inaposemekana kwamba pasta mpaka sasa kwenye simu inakuwa ni ngumu sana. Pasta kwenye simu inakuwa ni ngumu, kila akipigiwa na watu mbalimbali kumweleza kwamba nina mgonjwa nyumbani, nataka apone. Pasta ameingia mitini, na inasemekana wamevamiwa mpaka kanisani, na huku ngumi zikilika, wengine wako Polisi. Kiujumla mambo ni mengi. Mkenya ameshindwa kubebwa akili, akasema hapana, lazima twende nalo na kieleweke. Mambo ni kama hayo. Aidha, majirani, baada ya mwanamke huyo aitwaye, kuna mwanamke mmoja alijitokeza kwa mitandao na kudai kwamba Winnie si mtoto wa baba. Mambo yakawa ni mengi, discussion zikawa nyingi. Winnie pia Odinga ajitokeza na kujibu mapigo na kujibu huyo mama kwa kile alichokizungumza. Winnie, chukua mic.
Ni kweli nilisikia mtu alisema kwamba baba si babangu. Niko na baba mwingine tofauti, but I look so much like him.
Yeah.
It depends. When I have long hair nafanana na mama.
Okay.
Nikiweka nywele hivi nafanana na baba.
Yeah.
So it depends.
Okay.
Yeah.
Nakurudisha nyuma.
Ni kweli nilisikia mtu alisema
Winnie adai kwamba na kuchekelea huyo mama ambaye alikuja na kuzungumzia maneno ya kashfa kama hayo. Yeye Winnie amejitokeza na kudai kwamba yeye ni mtoto wa baba, akikata nywele ni wa baba, akiacha nywele yeye ni wa mama. Kiujumla waache kumwingilia kwa sababu sio vizuri kuingilia mambo ya watu. Story time ya uganga. Woto woto walete.
Jini. Acheni niwaambie leo.
Ambia. Ambia.
Hata nikuje nyakua.
Kuja
Acheni nikuje niwaonyeshe venye kulienda. Wacha kuniekelea uongo.
Kuja ma.
Wacheni niwaonyeshe.
Kuma waka. Kuja big screen.
Wacha kudanganya.
Kuja big screen.
Wacha nikuje niwaonyeshe.
Kuja big screen.
So tuliambiwa wewe, kila mtu aongee kitu yenye nataka afaidike kwa maisha yake.
Yeah. Yes.
Tukapewa sahani.
Mbili, leta yangu pia. Ilikuwa mbili. Leta sahani mbili watu waone kenye ilifanyika. Si yako peke yako. Sahani ilikuwa mbili. Na utoe hii kiti, utoe hii kiti hapa tu. Hii kiti ingine ya kuzunguka tukuone.
Ngojeni niwaambie venye kulienda. So kila mtu alikuwa na nini na sahani yake.
Mbili tena inafanana hivyo kabisa.
Nyakwar alikuwa na sahani yake, nilikuwa na sahani yangu. Tulikuwa tumekaa chini practically.
Kabisa. Hivyo.
Tumekaa hivi na unakumbuka ulikuwa na socks za Nike, usisahau.
Ya black.
Ulikuwa na socks za Nike. Ah, we kitu songa kidogo.
Ya black.
So tumekaa hivi, kila mtu ako na sahani yake. Alafu tumefungwa. Nyakwar, ni mimi nilikuwa hapa, Nyakwar hapo, Amarsongo pale kwa kona. Kumbe Amarsongo ako hivi. Anaturekodi.
Anatupiga.
Haya, Nyakwar akapewa sahani yake. Haya. Nyakwar alisema kimoyo moyo. Asiwadanganye. Nyakwar alisema kimoyo moyo.
Lakini beta hiyo kimoyomoyo. Beta hiyo kimoyomoyo.
Mimi sikujua kama niko kwa mganga ama kama narekodiwa pia. Lakini mimi mlisikia vitu niliomba. Kulikuwa na vitu zilikuwa hapa zinakaa mbegu.
Okay.
So mganga akaniambia nirudie hizo vitu, nirudie.
Gani?
Hata mwenye akona hiyo rekodi anasikia venye mganga alikuwa ananiambia narudia. Na kukuwa na mahali palikuwa kama kuma waka. Hizo ni mambo za TikTokers.
Ala.
Walijiletea wenyewe.
Oh, hukusema kuma waka.
Hakuna mali kama ilikuwa kuma waka, walijiletea.
By the way.
Hizo vitu zilikujanga na ma TikTokers.
Ah ah.
Ah, mganga alisema kuma waka. Mi alisema nionekane wa maana, ninunue magari, biashara zifunguke.
By the way.
Nikazungusha sahani, nikazungusha sahani, nikirudia, nikirudia, nikirudia. Na alikuwa anasema vitu zinasema useme kimoyo, tulikuwa tunasema kimoyo moyo, alafu huyo mganga akaniambia nirudie venye anasema, na alituambia turudie zote. Nyakwar nyamaza wewe.
Amala akasema aje?
Ulinyamaza, ulinyamaza.
Amala kambia mganga ati na mbona Nyakwara asemi na nguvu.
Mpaka mara kauliza mganga, na mbona Nyakwara rudii hizi maneno? Mbona Nyakwara rudii kwa nguvu? Mimi kiberebere, magari waka, kila kitu waka, biashara waka, nionekane wa maana, sijui barabara zikatike mrorongo, sijui Tharaka Nithi kukue kuzuri, Tharaka Nithi uchawi ishe, kara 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 kara.
Hivyo ilikuwa.
Ah ah.
Na Jenny,
Zingine nilisema kimoyo moyo, nikuwe milionea Range
na Jenny,
Pastor
Rover, ui tarakaka.
Jenny, na sahii uko na hizo magari,
Ngoja nikuambie Totuoma.
na sahii uko na hizo magari.
Tutulie nikuambie mali sarakasi ilianza. Kumbe wenye nasema kila kitu kuna pesa yake.
Rachel, tulia, kazi inakuja.
Kila kitu ukisema Kila kitu iko na pesa yake kwa sahani. Tukamaliza. Nyakwara akapewa sahani yake vitu zenye amesema kimoyomoyo, kumbe Nyakwara alisema pia nyungu mzima. Lakini alisema kimoyomoyo, lakini alisema kimoyomoyo, lakini alisema nyungu mzima.
Hii dunia ina
Unajua nilisema
Sahani ya Nyakwara ikawekwa hapo.
Hii dunia ina
Yangu hapa.
mimi unajua mimi kama sikuongea.
balaa.
Akachanganya hizo vitu hivi.
Ukiwa kuongea kwa nguvu wewe nawe ngoja.
Akachanganya hizo vitu akafanya hivi. Zilikuja 38,000. Nyakwara anasema ui.
Nimehang.
Ni dunia Mungu hakuna kulipa.
Nimehang.
Ah, si 38 ilikuja 38, ya ilikuja 38,000.
Nimehang. Mbona
Ilikuja 38,888.
Lakini kwa TikTok Nyakwaro ilikuwa 28K.
Sisi
Ah ah,
28,000.
8 ndio mganga alikutolea 10,000. Ikakuja 28,88.
Sisi yetu ni rahisi ya Cindy
Eh, 28K hiyo ndio deni wewe.
deni ya Cindy imefika 50,000.
Tulibageni sana. Tulibageni hadi kwa mganga.
Yetu ni kidogo.
Tulibageni sana.
60.
Ya Cindy iko na 60,000 na ni mtu mmoja juu alitumana.
Kwani yeye alichukua masufuria ngapi?
So, ngoja tusikie.
Eh?
Nyakwara ni kama mashida zake ndizo zi. Lakini niwaambie leo.
Baba.
Jini akamwaga 28,888. Nyakwara pia ni Mungu.
Thank you, thank you.
Uwe Nyakwara akauliza alikuwa na ngapi? Ati 500.
Eh.
Aya, nikaulizwa nikasema pia mimi 500. Akasema kwani aliwaambia shilingi ngapi kabla mkuja hapa?
Aha.
Akatuambia tulikuwa tumeambiwa hatulipi, tulikuwa tumeambiwa tu ni sadaka tunatoa.
Sadaka.
Sadaka kwenye majini, mliyaona wapi? We nikaambia Nyakwara sasa itabidi tulipe half tuone kama itafanya. Nyakwara chenye kilifanya tukaanikwa, Nyakwara alivaa socks hata kubagini akasema mimi nimeenda. Hata sikuwa nafikiria naletwa kwa mchawi, nilikuwa nafikiri naletwa kwa maombi. Na Nyakwara aliamka hivyo akaenda kwa gari ya Amari. Si 500 yake aliwekea Amari mafuta yenye ilikuwa inaletwa kwa TikTok. Amari mwizi, umbwai, uliniharibianga maisha kutoka hiyo time. Kutoka hiyo time hata niliachangwa na mtu alikuwa
Eh.
na pesa.
Eh.
Wacha nikwambie, tukafika
Lakini wacha nikwambie.
tukapewa mafuta. Hapana, mimi nilitoa 500. Juu mimi nilikuwa na haja na kuomoka haraka. Nyakwara katoka. Mimi nikapewa chupa inakaa hivi. Imeandikwa hapa. Si mimi nilisema nyota waka ya mapenzi. Kaandikwa hapa nyota ya mapenzi, ndoa, sijui matibabu, sijui kansa, sijui kupata wanaume wenyewe, sijui kushika wanaume. Kitu kama hiyo nikapewa mafuta. So hii mafuta unaona hapa juu imeandikwa nini? Nyota.
But ni karatasi imekuwa printed. Ndani ya kitu ilikuwa maji.
Ni paper ilikuwa printed.
Eh.
So nikamwambia, akaniambiaje, ndio wewe unataka kufaidika, naona huyu anataka kufaidika, wachana mwenzako aende.
Hawa walitapeliwa.
Huyu alitoka akatoka nje, mimi nikabaki. Akanipea kitu kama hii hiyo, akaniambia sasa mimi nakupa hii, nikapeana dhao yangu, nakupa hii, haya basi enda, hii mafuta ukitumia hivi, ukuja kwenye screen hivyo, utanipigia simu.
Walitapeliwa. Walitapeliwa. Mhm. Mhm. Ala.
Nyota potea.
Kitu ya kwanza mganga alikuficha deni.
Nikakwambia nilikuwa namuita hata nilikuwa namuita sikuwa namuita, nilikuwa namuita dawa. Si babu. Alisema yeye si babu. Yeye ni daktari.
Mhm.
Akanipea.
Hamnisikii?
Nyakwara akasema mimi sishiki hizi vitu mimi.
We. Wewe umeandika humnisikii, una uhakika au umekuja tu kunipoteza manani hapa? Ngoja nikuangalie kama sio heta. Hatukusikii. Na ni sudo. Hamnisikii? Niko sawa bwana, achana mimi wewe.
Sitaki, usinishikishe hizi vitu mimi. Unatoka na vitu kwa uchawi alafu naweka kwa mfuko. Toa hizi vitu kwa mfuko yangu.
Wewe.
Nikachukua nikaweka kwa kiuno. Nikasema nitakupa na Range Rover nikirudi Nairobi.
Thank you guys.
So, na mimi kitu ilikuwa imenipeleka Mombasa, nilikuwa nimeenda kutafuta gari. So nilikuwa nasemaje, Mungu wangu, umenipea fomu. Hii pesa yangu nilikuwa nimeenda kununua gari nayo, sinunui, nanunua na hii pesa ya mganga. Kama hii pesa itamake, naenda kuingia live usiku, nikimwomba universe na kasha, naenda kesho kwa nini Kish Motors. Sichukui gari na pesa yangu. Hey, nikachukua mafuta.
Wa.
So alikuwa ameniambia nikiingia live huo mtu, aki huyu mtu ni muongo jamani. Hii kitu mpaka ilifikia mpaka mama yangu.
Umetapeliwa.
Sitawahi sahau.
Eh.
Akaniambiaje? Niliagwa kiuno. Karibu inikate kiuno.
Eh.
Akaniambia hii tu mafuta Hutu tumafuta utakapoingia live, make sure umejipaka kidogo, paka kwa uso, paka kwa uso kila mahali, paka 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 miguu, paka magoti, paka umudomo, paka kidole kidole kidole. Ha, nikasema jamani, nimeomoka.
We,
Nikamwambia Nyakwaro, Nyakwaro sitaki. Kaniambia sitaki Jennifer. Mi enda ufanye zikifanya kazi nitaendea zangu.
we.
Nikamwambia nenda kujaribu leo. Nikaenda. Kwenda we Nilikuja nikaenda kwa Airbnb. Nikatoa ndera zangu alafu nikavaa huko kuna joto. Nikavaa vest top, nikavaa na shorts.
Uh-huh.
Nikaoga, nikajipaka mafuta alafu nikachukua simu, nikapanguza mpaka kamera. Naona tu mtu tunaingia, hi Jennifer, hi. Naona level kubwa imeingia, alafu inachila hapo chini, nauliza rada.
Ah,
Naenda kwa chooni tena najipaka paka ama napaka mafuta ndogo, narudi tena. Hi guys, hi Snow White. Snow White anakuja natulia hapo.
ah.
Kwani hao watu wanipei line na universe?
We.
Kai, naona Steve Nice amekuja na kusema ja, maybe Udi ameshikiwa kuja nipe Lion.
Kumbe.
Hi Steve Nice. Hi, mambo. Steve Nice akapanda, nikajua papa atashuka na Lion. Akapanda. Hey Steve, uko wapi? Niko Mombasa. Ah, sasa utaongea tukirudi.
Eh?
Akashuka.
Hakiti hii.
We, nikaambia Nyakwara, ama ni end live. Nyakwara, tukaangalia watu hivi na huruma, tukaangalia watu na huruma hivi hawatupei kitu. Nikaend live. Niliend live na 22 roses. Sio ilikuwa 0.24.
Thank you. Oh my.
Nikapigia,
Wakawakuta masahani.
Thank you, my darling.
nikachukua simu yangu nikakasirika.
Stop, stop. Thank you.
Nikapigia baba.
Stop we nawe nishukuru. Thank you, my darling sweetheart. Thank you. Abuju buju. I love you so much. Hapo. Kibusu. Icho. Makofi. Thank you so much. God bless you. Barikiwa sana mpaka ushangae. I really appreciate you. Thank you, thank you, thank you so much. Busu tena, si ni busu, busu hilo. Thank you, very important. Mungu akubariki hapo ulipotoa, barikiwa mpaka ushangae. Thank you. Ehe, endelea Jennifer. Tueleze.
Daktari, mambo poa sana. Wasema vipi? Habari? Dawa ilifanya. Nikamwambia dawa gani ilifanya hii dawa? Hata hakuna kitu nimepewa. Ni kama hata nyota imezima yote. Hukufuatilia maagizo. Ulikuwa unataka nifanye nini? Juu tulielewana vizuri, ukaniambia nipake dawa kwa uso. Ulioga vizuri? Eh, nilioga.
Eti sitaki.
Ukapaka dawa. Nikapaka dawa mwili mzima. Haya basi, kuna kitu ambacho kimebaki kondoo na kuku nyeusi. Ai.
Kondoo tena. Usinifanye nikakumbuka kitu. Hey. Ah. Hey. Majirani. Ah. Eh. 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 Kule. Ah. Hey. Tap tap the screen. Kumbe. Ah. We. Si mnakumbuka? Ah, msijifanya mjui. Nyama ya chumvi hiyo.
Toe wapi? Tushatoa ninio eh.
Hiyo kuku Jennifer akamuuliza atoe wapi, akasema leta pesa mi niende ninunue hiyo kondoo na hiyo kuku. Nikamwambia Jennifer, sasa hii ni trap, hiyo pesa inaenda missing.
Hapana, huyo mtu akapigia Mal simu wa organize watuibie tena.
Eh,
Akapigia Mal simu, Mal akanipigia simu akaniambia Jennifer, dawa ilifanya kazi. Dawa gani? Hakuna kitu imefanya. Mwanzo nyota yangu imezima. Nilikuwa na nyota ikikuja Mombasa hii na para 20 roses.
Akaniambia huku ni kama hukufuatilia ama hukutoa vitu zote kwa mganga. Fanya hivi, enda basi ufanye hizo vitu mganga anafanya nini? Anakuambia ufanye.
Ala.
Nikamwambia ananiitisha kondoo, nitoe wapi kondoo? Kwani mimi niko ushago? Akaniambia hiyo
Hapo penye kondoo sasa naishi Wanyege. Kondoo tena. Let me recall. Misalaba juu. Misalaba ndio hiyo kondoo. Ah, watu ni wachawi hapa. Hapa watu ni wachawi hapa. Wanapenda kuita wenzao ni wachawi, watatu wachawi. Simu yako msijifanya mmesahau, mmesahau saa ngapi? Unajua kila kitu. Nakumbuka ilikuwa saa 10 jioni, jua linakaribia kupotea, ni saa 10, 11 hivi, jua linapotea, zikaletwa be, be, nikaambia hakuna cha be wala me, tulia hapo, kwisha kwisha, ji kisu cha kuku ka shingo na damu mwagika, zingine zikapakwa. Haki Jennifer wewe, haki we Jennifer Nyakwar Jennifer, Jennifer mimi ni uwe tu, mimi sina
Kondoo unampeanga hela, anaenda na bai kondoo na mbuzi, alafu anaenda mwenyewe kwa huko kwa maji huko chini, anaenda kufanya hizo vitu mwenyewe. Nikamwambia niue. Jini akamwaga 2888.
Ah, mambo ni mazito. Nitoke huko sasa. Mumesikia taarifa nyingine ambayo inaendelea? Mumesikia au mjasikia? Nakaribia kuondoka leo, sitochelewa sana. Kuna taarifa ambayo inaendelea. Hamujasikia? Kwani mko dunia gani? Munaishi dunia gani? Hizi mambo zinawapita mkiwa wapi? Inbox yangu imejaa machai hivi. Kuna mtu nimemwona hapa. Kuna ndugu yangu nimemwona amejoin hapa. We toka. Toka hapa. Wewe. Toka. Kichwa kama sabuni. Lady Jackie unamjua wewe? Toka. Mnanifatafata. Mnanifata wapi? Hamjui pa kunipata. Nimekuona umejoin hapa. Toka. Nikupige pasi ya kichwa. Sasa kuna taarifa. Taarifa imenistua hii. Hii taarifa ni nzito. Hii taarifa inasababisha mpaka nyege zinaisha. So najiuliza inakuwaje kuwaje? How come? How dare? Kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea kati ya King Master na Jennifer. Nilikuwa sitaki kuongea mimi kitu au kuongeza maneno au kupunguza mpaka wajianike wenyewe. Mimi kuna siku nimekaa zangu hapa majirani, nimetulia tu, nikapigwa bonge moja la surprise inbox, sababu watu wengi wakitaka kunitumia vitu wananitumia Instagram, kwa sababu kwa TikTok naweza nikachelewa kuviona, so wengi hunifuata Instagram the same name. Nikapigwa na surprise, too much information. Nikasema ngoja nisome, nikaambiwa kwamba na nikapewa evidence kwamba na leo Jennifer ameamua kufunguka. Hii kitu niliwahi kuambia kimafumbo, nikaambiwa kwamba JK Simba anakulwa na King Master, mapenzi hakuna, na wakikosana na King Master, King Master huleta huyu hapa, King Master mwenyewe huyu hapa. King Master analetaga Jennifer pale, anamleta na huyu anaitwa nani? Nyakwar Janeko. Nyakwar Janeko ni kazi yake ni kujichekesha kama chizi ambao ameona chupi mpya. Jennifer naye ndio huyo, Bahati Bukuku na sauti yake nzito. Utafikia anaimba dunia haina huruma. Unajiuliza what is going on? Basi wanamchukua huyo JK Simba. Anakanyagwa, anapepeta. King Master naye yuko pale akitikisa mabega yake namna hii.
Akitikisa mabega. Jike chumbe, jike super, si jike ship, nani huyu? Vivian V. Aki yake kibasta, kibasta, utaniua bibi. Hawa wanawake wako wataniua bibi, pressure itaniua. Nikasema jamani, pressure itakuua bure we mama. We unapigana vita, King Master ako zake pembeni anacheka. Anayekukanyaga ni Jennifer, yuko hapa kwa the same platform. Huyu anaitwa Nyarkwa Janeko anaongeza chumvi na sukari. Sasa wewe utakufa na pressure. Sasa chai inanifikia kwamba King Master akiona kimeumana huwa anawatafuta hawa marafiki. By the way, huyu King Master na Jennifer na Nyakwar ni marafiki hivi. Zile matusi za left right center mnaonaga wanapigana vita ni michezo ya ndani, mchezo wa town. Jennifer anakuja amejilewesha ng'ang'ari, anatembea utafikiri ni mwizi ameiba samaki za Nelly Noeli. Anakuja kimbikimbi, anaingia kwa live ya huyu hapa King Master. King Master, you know I love you so much. I love you so much, you know. No one can separate us. Huyu Vivian V ni nani huyu? Ni nani huyu? Anajifanya amelewa, kumbe ni mipango chini ya maji. Huyu Vivian V ni nani huyu? Akwende huko na pesa zake. Mimi nakula nyama kwa nyama kwa ground. Nakula nyama kwa nyama. Wewe kazi yako utakuwa unanyonga. Unanyonga tu, unanyonga. Mimi nikimtaka King Master sasa hivi anakuja hapa anadinyana. Nikasema we, the audacity, haya mambo mazito. This is too much information. Haya mambo ni mazito. Haya mambo ni mazito. King Master kwa Jennifer, Jennifer wacha bwana. Jennifer unachoma. Jennifer unajua unachoma. Unachoma bwana. Unajua you know where we coming from, Jennifer. Yeah. Mambo ni mengi. Vivian V huku amewaka mpaka sauti imekatika majirani. Sasa kumbe mchezo ilikuwa ni kwamba Vivian V akikosana na huyu King Master, King Master anaenda kuwapigia wanajeshi wake wawili, hawa marafiki zake wawili, Jennifer na Nyakwar. So wakija hapo, na ujue before sio mambo ya kuigiza, zamani waliwahi kuwa nipe nikupe, ni kawaida, raha tupate. Hiyo ni kawaida, si unajua King Master ni mwanaume na Jennifer ni mwanamke. Enzi za kale, hiyo ni past already. Walikuwa raha tupate wao wawili. Yes. Sandra anaita upendo wa agape. Waliwahi wakaachana na hizo maneno. Baadaye baadaye Jennifer wakawa ni ma best friend hivi, wanapiga madili pamoja hivyo. So huyu mwanamke akichoma ambaye ni Vivian V, Jennifer anakuja pale anaharibu. Vivian V akiona Jennifer ameshakuja hapo na Nyakwar Janeko, anajishika kichwa namna hii, anasema mwanaume anaenda, mwanaume anaibiwa, mimi namuacha huku wanampigania, haiwezekani, haiwezekani, I have to fight. Na yeye ndo amekosewa hapo. Haki dunia, yeye ndo amekosewa, lakini akishaona makurumbembe ya town yameingia kwa King Master, na King Master anajua mchezo wa ndani. Vivian V anakuja anapiga magoti, anamwambia King Master, I'm sorry, you know you are my life of my life, kadha wa kadha wa kadha kadha wa kadha, mambo kama hayo. Dunia haina huruma. Hivyo ndo kulivyokuwa kunaenda. Sasa basi, King Master si huyu hapa. Sasa basi, na kitu kingine alikuwa hapendi. Vivian V alikuwa hapendi King Master eti aje kwa platform aanze kucheza ilivyo anaingiaga, ni just to have fun, ni kawaida. Ili anakuja anatikisa, anacheza zake, anacheza zake. Vivian V alikuwa hapendi. Sasa King Master akitaka pesa kwa Vivian, anafanya anakuja anacheza mziki kwa live, ili akiona amkasirikia, amwambia sasa, ikiwa hutaki kunisaidia na kuomba pesa unashindwa kunisaidia, na mimi nahitaji watu wengine wanisaidie. Sasa unatakaje? Kama hutaki mimi nizungushe makende, naomba unisaidie, na kama hutaki go away.
Kizungu. Anamwambia nenda ukacheze unapochezaga. Mambo yalikuwa ni mengi. Vivian V anachukua pesa anarusha kwa King Master. King Master anakaa mwezi mzima haumuoni kwa kamera, anakaa zake tu kama Yosefu mla kondoo, amekaa namna hii hapa. Unaambia hii dunia inahitaji akili, ndugu yangu, akili mtu wangu. Sasa kilichokuja kunishangaza hapa ni hiki, mambo ni mazito. He, Korea ulipotea wapi wewe? Sija kuona long time. Nani mtu mwingine ambaye sijamwona hivi? Diana Rose yupo jamani? Diana hivi upo? Diana, nimeona umeandika mahali eti Bosskhan sasa hivi mboka itakuwa ni Cindy. Haki Diana, unanitafuta ubaya. Niliona comment yako nika screenshot. Na ulikuwa umepotea wapi? Unajua sijakuona for 2 days, nikawa na wasiwasi kidogo. Natumai uko salama. Eh? Uko salama? Haya. Sio na mimi nakujulia hali tu. Wewe unanichokoza lakini nakujulia hali. Lakini sasa nililetewa udaku Diana, hata sielewi udaku ni udaku aina gani. Nililetewa inbox. Nililetewa inbox na mtu akidai kwamba eti sijui niongee au niache. Unajua nilipuuza hiyo kitu. Nilipuuza kwa sababu wewe ndio unanichokoza alafu mimi nimekuacha, sitaki hata kuingilia mambo yako. But udaku, unajua tu nikuambie ukweli. Udaku ambayo ilinifuata kwa inbox, inasemekana kwamba juzi na jana ulikuwa kotini. Eti ulikuwa kotini. Mimi sina uhakika. Nikikwambia habari bado haijawa na uhakika, lakini ndio hivyo. Eti ulikuwa kotini, mwisho wa siku eti landlord alikuwa amekasirika na we pia umekasirika pale ulivyoambiwa kwamba lazima utalipa kutokana na namna kunavyoenda, ushahidi, maloya wanakimbia, malipo ni mambo ni mengi, eti malipo hakuna ambao unataka kulipa, maloya wanatoroka. Excuse me. Eti ukafenti. Eti ulianguka chini ukafenti. Nikasema hapana, hiyo udaku nayo sijaielewa. So unajua ulivyokaa siku mbili haujaja kwa mtandao, nikajua ni kweli labda ulifenti. Nikajua labda kweli ni ukweli ulifenti. Nikaa nasubiri urudi nijue kunavyoenda. Lakini kama umerudi salama, Mungu apewe sifa. Makofi kwa Bwana. Nilikuwa nasubiri nije nikufentue tu nikusaidie, unajua? Yeah. Alifenti guys. But hatuna uhakika. Hayo ni maneno ambayo nililetewa kwa inbox. Yes. Na mtu wa PA huko hapo Pennsylvania hapo. Yeah. So mimi nilikuwa nimsaidie kazi tu ya kumfenti. Unajua mtu akifenti, hakikisha unamwekea kitunguu swaumu kwa miguu unamfentua. Yeah. So kwa hilo kama umerudi salama, karibu sana jirani, twende nalo. Hapa mambo ni mengi, lakini juzi ulinitukana. Ukanitukana we, congratulations. Lakini usirudie. Yeah. Kuna namna unaweza ukamtusi mtu eh? Nyasi haya. Nyasi haya. Habari yako? Usirudie. Unajua unaweza ukanikanyaga leo, ukanikanyaga kesho kutwa nimekaa zangu kimya, ukaona ni nomo. Ah, tusifike huko. Yeah, huu ni 2026. Awinjo. Iwinjo Jaber. Safi. Asante sana. Niendelee na King Master hapa. Sasa taarifa ambayo imenishtua ya King Master. Kumbe Jennifer sasa baada ya masarakasi yao yeye na King Master na huyo aitwaye nani? Vivian V. Jennifer alikuja akapata mwanaume huko Amerika. Jennifer alipata mwanaume Amerika, unaambiwa mwanaume ana pesa. Sijui alimpata kwa waka waka, sijui ni wapi. Akawa anamlipia renti, anafanya kila kitu, anafanya kila kitu. Unaambiwa mwanaume majirani, unaambiwa Jennifer kupata huyo mwanaume. Sasa ule mwanaume naye ni nani? Mdaku. Akaenda kimbikimbi, akamtafuta King Master, akaambia King Master, mimi huwa nakuona sana karibu na huyu Jennifer, na mimi huyu Jennifer ni mtu wangu, nampenda sana, nampenda kweli kweli, lakini ukaribu wako na yeye ni upi? King Master akasema, "Ah, hapana, siwezi kukupa information hii, ni too much information, lazima umwage pesa, pesa sabuni ya roho, lazima umwage pesa bwana. Mimi nikupata information for free. Who told you? Jennifer pia ni rafiki yangu. Huyo ni nani? Ni King Master anamwambia huyo jamaa. Majirani, too much information. Unaambia mwanaume akamwaga pesa, King Master wacha ale pesa, acha ale pesa, ale pesa. Hey! King Master akala pesa, kula pesa. Jennifer anakaa hivi akiuliza mwanaume lipa renti, mwanaume anamwambia subiri sana, subiri kidogo. Mtoto school fees, mwanaume anamwambia subiri. Jennifer akaanza kusema au mwanaume amepata mwanamke mwingine. Mambo ni mengi hapo jirani. Jennifer akaanza kujiuliza, au huyu mwanaume amepata mwanamke mwingine, mbona aprovide vizuri kama za mwanzo, kama zamani? Unasikia jirani hapo? Jennifer naye ni nani? Akatumia sauti yake ya bukuku. Hiyo sauti yake hiyo unaiona hiyo, kuna mwanaume mwingine akisikia yeye anapata nyege. Hiyo ni kawaida, si kila mwanamke ni mbaya guys. Jennifer ni mrembo. Yeah, sauti yake tu ni soprano, utafikia anaimba nyimbo ya dunia una huruma, but hiyo sauti hiyo ndo alipendewa. Kidogo kidogo akaja Jennifer akaanza kumwambia yule mwanaume, kuna hii nyimbo ya Prince Indah inaitwa, kuna hii nyimbo ya Prince Indah inaitwa ngoja ngoja, inaitwa ngoja. Kuna nyimbo ya Prince Indah ambayo ilitoka kipindi alipooa. Sio Rapudo. Kuna nyingine umeandika hapo, Rembo, Rembo. Mpenzi wangu rembo rembo, mpenzi wangu wa bujobujo na kupenda kuliko wote, hata kama mpenzi wangu umeniacha, mimi naye kukuacha haiwezekani. Mpenzi mpenzi, ni nani kama wewe? Badala ya Mungu akitoka ni wewe mpenzi, lazima nipate visa nikuje Amerika. Mwanaume akisikia sauti ya Jennifer kidogo ana fenti, nyege zinampanda mpaka digrii 700, unaambiwa anatetemeka. Mpenzi, unaambiwa akisikia hiyo sauti tu mwanaume hoi bin tabani. Si kumbe King Master, King Master huyu mmoja, si kumbe baada ya kupewa pesa akatoboa siri. Si akachoma, akaambia yule mwanaume alichoma hapo eh. Sasa hapo ndo palipo alisema, wewe huyu mwanamke umwezi huyu, huyu mwanamke huyu, huyu umwezi huyu ni malaya. Hey! Yaani King Master anachoma chini ya maji. King Master anachoma chini ya maji kumwambia yani kumwambia huyu mwanaume kwamba huyu mwanamke utawezana naye bwana, huyu ni malaya. Hey! Na mwanaume alivyosikia sauti ya Jennifer sauti soprano, sauti mafuta mafuta, sauti kitunguu swaumu. Akasema haiwezekani, ngoja nikupe ukweli. Unamwona mwanaume sana afunguka, unamwona huyo rafiki yako ambaye unamuita King Master, Jennifer naye, kuna nini tena? Ha? Mimi baby, unajua nakupenda sana, siwezi kukuficha ukweli, tumetoka mbali na siwezi kukukosa kwa ajili ya mtu mwingine. Huyu naye ni rafiki yangu, lakini ufanye siri usiseme. Jennifer naye, ndio ndio, sitosema baby, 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 siwezi sema, siwezi sema, Rapudo wangu, Rapudo, siwezi sema, wewe ndo wangu, wewe niambie tu, nani anatugonganisha, ni nani? Nyamaza mamu, mamu, nyamaza. Nikasema ha, hapo hapo. Mwanaume ni naye akafunguka, akamwambia, unamwona King Master huyo aliniambia eti wewe ni malaya. Jennifer, baby, mimi sio malaya, ni wivu baby, mimi siwezi kufanya malaya, mimi sio malaya. King Master umbwa takataka. Akaambia pole pole, mwanaume anza kumbembeleza, King anza kubembeleza. Oh, pole sana baby, si, I don't mean it kukuumiza. Unajua nimekuambia tu ujue kwamba unajua una na marafiki manyoka ambao hawakutakii mazuri, achana za hizi mambo. Akaanza kumpoza poza, akaanza kumpoza poza Jennifer, Basi kama ni hivyo unitoe out, nitumie pesa nitoke out ya nitulie. Mwanaume ta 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 ta, ta, akampatia 30K pa. Si ndo vita ikaanza sasa chini ya maji. Sasa King Master anatembea kwa mtandao, hajui kwamba siri yake Jennifer anaijua. Yaani Jennifer amekaa na kitu kwenye roho hapa kwa mtima. Kila akimwangalia King Master na jicho la kumaanina, anaambia takataka, wewe natamani hata nikupige pasi ya kichwa, wewe ni kwenda kuniharibia. Lakini kwa kuwa mpenzi alimwambia funga mdomo, usimwambie. Unaambiwa Jennifer alikaa na hicho kitu kwa roho kikimuumiza, hajui pa kukitoa, lakini akipata opportunity ambapo King Master anakanyagwa, utamwona Jennifer anakuja na ile reality sasa. Watu wanajua ni yale mambo ya kawaida, lakini Jennifer alikuwa anamaanisha, alikuwa anakanyaga kiumane. Na hapo mjua hawa ni watu wasiri, wanajuana. Picha za uchi za King Master Jennifer alituambia ako nazo. Jennifer naye sijui alizitoa wapi. Yaani hizi biashara wanasemaga mimi ndo na announce eti Bosskhan platform ndio ina announce uchi za watu. Sasa mtajianika huko nje tushindwe kuzungumzia au mauchi yenu. Na wauliza tu. Mtakuwa mnajianika huko na mauchi yenu, yakishanifikia mimi nikae kimya. Vitu vikishatoka hadharani lazima viende. Viende watu wajue. Sasa inasemekana kwamba leo ndo nasikia habari nzito nzito. Jennifer akituambia kwamba tarimbo lako na kila kitu vipi? Si unajua ninavyo, mbona sijawahi kuvigawa? Nikashika kichwa. Kaende kaende, nikashika kichwa nikajiuliza what is going on? Mambo ni mazito. Majirani hamkuwepo, jicho la kumanina langu lilikuwepo likifuatilia habari kamili. Hapo sasa King Master naye inasemekana akawa anapiga mboka akimu, sio maneno yangu, nina evidence hapa kwa karatasi hapa. Wakipiga makelele huko nje nitaplay kitu hapa. King Master huko naye akaanza kupiga mboka, anampigia yule mwanaume. Mwanaume wa nani? Eti wa Jennifer. Akiwa na shida King Master anajua, si nimekuona huko comment section hapa, najua unanisikiliza. King Master anamwambieje? Naomba unisaidie pesa, si namna gani? Mwanaume anatoa. Nataka si kwenda saluni kufanyaje? Mwanaume anatoa pesa. Sasa ukumbuke Jennifer anajua kila kitu katika hii story nzima. Sasa sijui alikaa chini akajiuliza, haya mambo yataisha saa ngapi? Na Jennifer alipoenda sio alifanya kitu gani kwa huyu mwanaume?
Si jamaa King Master ameenda kuomba pesa ya Christmas, kaambia wewe hakuna pesa. Kumbe Jennifer ameenda kuua ile mboka ya King Master chini ya maji. Na ujue mwanamke ambaye anadate King Master sasa hivi anonymous, Jennifer anamjua, amemkalia kimya, amemficha, amemficha kama bangi, yani amemfichia siri. Sasa basi, ili tuisikie hii story vizuri kwa utamu zaidi, naomba kabla sijaongeza chumvi na sukari, Woto Woto aniletee Jennifer hapa hapa na King Master, tujue ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu kuna maneno mengine nikiyaongea yataonekana ni mazito kwa ulimi wao, kwa ulimi wangu. Wacha wazungumze wao kwa wao, walete.
Auka, unajua nitashuka hapa because mimi nimekuambia niko wapi.
You go by unaenda hadi kutafuta inbox mtu kwenda kuni blackmail mpaka unamtumia mpaka picha zangu.
Nani? Auka.
Hiyo ndio ni ufala.
King Master, King Master, King Master. Swali lingine ni, ha?
Na Auka. Okang nipenja question kama mani wuoyo ka. Okang mawinji.
Haya, Jennifer, hebu nyamaza tusikie King we pia. Guys, King ongea basi before nikuulize swali lingine.
Nawambia saa zenye nakuanga kwa good relationship lazima watu wapweke kwa TikTok. Mimi sina hiyo time. Tangu ulini block ama tuliblokiana.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.